Nadhani kama kuna mtu ambaye huwa haangalii bunge, na sio leo tu, kwa muda mrefu ni mimi, na ina sababu. Ukiondoa Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo nadhani tangu naanza kuelewa chochote huwa naangalia, na naangalia sio kwa mazuri, kwa sababu ukiwa unatokea kule kijijini kwetu kwa miaka mingi tu, wizara pekee inayotuhusu ni ya mali asili, na sio kwa mema, kwa maovu. Ni wizara pekee itatufukuza. Wizara ya Kilimo haituhusu, Wizara ya Mifugo, pamoja kwamba sisi ni wafugaji, huwa haina maslahi na wafugaji. Huwezi kusikia chochote wakifanya la maana kuhusu wafugaji. Wizara ya Maji hawatuletei maji. Kwa hiyo literally haituhusu vile, isipokuwa hawa ambao wanaweza wakaamua baadhi ya watu wetu wafe, baadhi ya watu wetu wakose kila kitu. Lakini kama Mtanzania naomba nichangie kama Mtanzania. Mosi, na kwa nini nadhani Watanzania hawafuatilii bunge? Kwa sababu bunge letu halifanyi masuala ya kibunge. Na nadhani dakika mbili tatu hizi ambayo itachangia, hoja yangu itakuwa hapo. Bunge katika jamii zilizostaarabika ina masuala kadhaa, lakini kabla sijasema hivyo, watu wengi walikuwa wakifuatilia bunge. Unakumbuka wakiwepo kina Tundu Lissu, kina Lema, kina Heche, ni watu ambao you get a lot of sense, yani unapata masuala mengi sana, na wanatekeleza wajibu mkubwa sana wa bunge ambayo ilikuwa ni kuiwajibisha serikali. Kwa jamii zilizostaarabika, kuwajibisha serikali huhitaji bunduki, unahitaji akili kama ya kina Lissu, kina Heche, kina Lema na wengine. Kwa hiyo moja, bunge huwa linaitwa a legislature, lina legislate, linafanya kazi ya kutunga, utungaji wa sheria. Bunge letu halifanyi hiyo kazi. Historically, sheria zote zinatoka serikalini, wanaimassage kama vile wanaitunga wao, inaishia kurudi kwa aliyeileta ambaye ni serikali. Ingelikuwa walau wanatumia walau hiyo sio kumassage, basi imeletwa na wakafanyia kazi ya maana, ingekuwa na maana. Bahati mbaya hawafanyi hicho. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba kama hawa legislate, kama hawafanyi kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba na hata hizo sheria wanazozipitisha ni wanapitisha sheria za namna gani. Akija waziri wa tozo inapita. Siku kuna mtu akisema maybe inawezekana hizi tozo zinaniletea shida, hebu ngoja tufanyie hivi, they bend according to the wind. Sasa mtu yeyote mwenye akili timamu hawezi kukaa kupoteza muda wake kuangalia, kuwatazama watu ambao upepo unaweza ukawapeleka popote. Hiyo ni ya kwanza. Lakini bunge vile vile huwa ni chombo ambacho nisemeje, niseme ni uwakilishi, na uwakilishi ina maana huwa nyingi sana. Haimaanishi tu kwamba inaniwakilisha mimi mpiga kura, inawakilisha different interests, diverse interest. Yaani kwamba maanake tunamchagua rais ni mtu mmoja anaongoza dola, tuseme wawili na makamu wake, anaongoza dola ambayo watu wote wanaoendesha mfumo, usalama wa taifa, mawaziri, jeshi, kila kitu, mahakama ambayo kwa namna fulani pamoja na kwamba hatakani aiongoze, kuna masuala fulani ambayo anaweza akawa na nguvu nao, wote hawachaguliwi. Sasa huyo mtu hawezi akatuwakilisha kwa sababu hata kama ni mwema, yani jitu analoliongoza haliwajibiki kwetu moja kwa moja kama wananchi. Kwa hiyo bunge Ni chombo pekee ambacho inawakilisha watu. Mosi, kwa sababu majority ya wao wametoka kwa wananchi ideally, lakini ya pili ina diversity, yani aliyopo Kigoma ana uwakilishi wake fulani hivi. Hadza ambaye inawezekana is one of the minority groups, ilitakana vile vile wangefikiriwa. Watu wenye kwa ulemavu, kila kitu, yani maanake is a house of diversity. Bunge letu halina hiyo sifa, halina kwa sababu watu wenyewe wanaoitwa wabunge ni wabunge wa mtu aliyekuwa anaitwa Magufuli na aliyewaleta ni marehemu. Kwa hiyo ni wakilishi wao originally umetokana na marehemu. Kwa hiyo haina uwakilishi wetu sisi. Kwa hiyo chochote wakisemacho haiwakilishi maslahi yangu kama mwananchi wa kawaida. Na hata aliyerithi mikoba ya marehemu amerithi na power over them. Kwa sasa hivi ni pambio za huyo. Hata akitokea mwingine ameingia hapo katikati, wanakuwa wa huyo vile vile. Ndio maana hata yule mbunge mmoja alisema tuchunguze kuhusu kifo cha Magufuli. I can tell you wangeweza kumpiga mawe kwa sababu they swing on the wind, yani kakija ka upepo fulani wanaelekea huko. Sasa mwananchi wa kawaida huwezi unajua kukaa lisali moja unatazama, lazima iwe ina mvuto fulani, na bahati mbaya bunge letu halina mvuto, yani kwa sababu assume, natoa tu mfano wakati fulani hivi tunafuatilia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.